Tumeondoka na alama 3.
Mmemaliza mchezo huu kwa jumla goli 1-0, mmepata ushindi kwenye uwanja wa ugeni. Unazungumziaje mchezo?
Yes, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeondoka na alama 3, jumla tuna alama 6 na kile ambacho kama Young African tulikifata hapa Mbeya tumekipata. Chukue fursa hii kuwashukuru sana wachezaji wetu, benchi la ufundi, lakini kipekee kabisa mashabiki wote wa Young Africans ambao wamekuja hapa Sokoine, wameonyesha hamasa kubwa na tumeweza kupata ushindi. Dar es Salaam mchezo unaofuatia ni KMC. Tunapambana tena tupate pointi nyingine tena tuendelee kusogea juu kwenye msimamo inshallah.
Wengi walidhani kutokana na kiwango cha klabu ya Young Africans na matokeo ya Ken Gold, huenda leo mchezo ungekuwa mwepesi kwa Young Africans.
Niliwaambia mapema toka natoka Dar es Salaam, hii haitakuwa mechi nyepesi. Aina ya timu hizi kukutana na Yanga zinachezaje, tulikuwa tunajua kabisa, na ndio maana tukawaambia mapema hapa kipaumbele namba moja ni pointi 3. Huu uwanja, huu mkoa tumekuwa tukistruggle sana kwenye kupata matokeo mazuri, lakini unakumbuka mara tunafungwa na EF mara ya mwisho walikuwa wako mkiani hivi hivi wakaja wakati. Kwa hiyo leo sisi tunaona tumeshinda mechi muhimu, point 3 muhimu kweli kweli kwenye hii michezo miwili ya ugenini. Tumeondoka point 6 hizi ni muhimu kwetu sisi, nyumbani na KMC, nyumbani na Pamba, tutaendelea kutangaza momentum yetu pale matokeo mazuri inshallah.